Taarifa za kifo cha Willy Ngoma au kufa kwa msemaji wa kundi la M23 hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinabadili vipi sura ya vita ambayo ni ya waasi wa M23 na wazalendo pamoja na FARDC hapo nyumbani. Willy Ngoma ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye masuala haya ya kivita, maana alifanya kazi na jeshi letu la taifa. Inasemekana kwamba huyu bwana ni mkongomani ambaye aliamua kusaliti sisi wenzake au sisi wananchi wenzake, akajiunga na kundi la waasi baada ya kupewa ofa. Maana huwezi ukajiunga na hili kundi kama hakuna promises zote zile ambazo watakupa pale, na kuna ofa mbalimbali huwa wanatoa ili kuchukua watu mahiri ambao wanaweza wakaenda kusaidiana nao wakatimiza kile ambacho wanachokidai. Willy Ngoma ana uzoefu mkubwa sana, ni mtu ambaye alifanya kazi kwenye taifa la FARDC muda mrefu sana. Ni kati ya watu ambao walikuwa wana majina makubwa sana. Baada ya kuingiwa na tamaa, aliamua kujiunga na jeshi la M23, wauaji ambao wanaoleta vita huko nyumbani kwetu na kuua wananchi ambao hawana hatia. Sisi tunasherekea sana kifo cha Willy Ngoma, sisi kama Wakongomani ambao tunaopenda nchi yetu, tunaopenda familia zetu, tunaopenda mama zetu, dada zetu na watoto wetu wasipoteze maisha kwenye uwanja wa vita. Huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiwasaidia hawa waasi kusonga mbele, na kutoweka kwake au kuuawa kwake ni pigo sana kwa hili kundi na ni furaha sana kwa sisi Wakongomani wazalendo pamoja na jeshi letu la taifa, maana watu badala ya kusonga mbele itabidi warudi nyuma, maana mikakati ambayo aliokuwa nayo na uzoefu ambao aliokuwa nao, alikuwa anajua mbinu za kupambana vita na kujua nini ambacho anaweza akakifanya ili kubaini udhaifu wa jeshi letu la taifa. Na huyu jamaa alivyotoka, alienda kuonyesha watu kwamba jeshi letu la taifa lilikuwa na udhaifu kiasi gani, kwa sababu alikuwa mzoefu na hivyo alikuwa anajua nini ambacho anaweza akakifanya ili aweze kuexplore yale madhaifu yao ili kunyang'anya maeneo haya ambayo anamiliki sasa hivi. Lakini tumejaliwa na vijana ambao sisi huwa tunawaamini mara kwa mara, na serikali huwa haiangalii umuhimu wao. Hawa ni wazalendo, hawajawahi kuondoka kwenye haya mauwanja ya vita. Ni watu ambao ni imara na ni watu ambao walijitolea kipindi hicho, wanajitolea sasa hivi na wataendelea kujitolea kupambania kile ambacho wanachokisema udongo. Wazalendo wana maneno yao ambayo wanayotumia kwamba wao wanapambania udongo, wao hawapambanii Kongo nzima, maana upande ambao unaosongwa na hivi vita ni upande wa Fizi na huku Nord Kivu ambako sisi wazalendo au kikundi cha wazalendo kilianzishwa miaka mingi sana iliyopita ili kuhakikisha haya maeneo hayakuingia kwenye mikono ya Wanyamulenge au mikono ya hichi kikundi ambacho kimeletwa hapa na Kagame kudai haki, kutaka usawa na kutaka maeneo yetu yawe ya Rwanda. Wazalendo wamekataa na wazalendo watazidi kukataa. Wazalendo wana nia nzuri na nchi yetu, na wazalendo ni watu wa sisi Wakongomani, tuwapongeze kwa kile ambacho wanachokifanya. Mapungufu yapo na mambo mengi huwa yanatokea kwenye uwanja wa vita, lakini wazalendo ni watu ambao wamesimama muda mrefu sana kulipigania taifa letu, na hivyo wameahidi kwamba wataungana na Tshisekedi Tshilombo kuhakikisha hii vita inafika mwisho. Hii vita imeingiliwa na mifumo ya Kimarekani. Haya mauaji ambayo yanayowalenga sasa hawa viongozi wa hichi kikundi yanatokana na ile mikataba ambayo ninyi Wakongomani wengi mlizarau Trump hatomaliza hii vita hivi na hivi. Trump akisema amehamia Kongo kuhakikisha hawa waasi wametoka Congo DRC.
Hilo swala linawezekana, maana Marekani na vifaa, Marekani na askari, Marekani inanunua watu. Marekani ikiamua kitu chake lazima itimize. Marekani ikisema kwamba itafanya mpango mkakati wa kuhakikisha rais wa Rwanda ameuawa kutokana na ukaidi ambao atakaouweka kutokana na ile mikataba ambayo amesaini yeye mwenyewe kukubali kwamba hii vita iishe, akaendeleza kuweka hawa watu wake waue watu, huku Marekani ikitaka kuchukua mali zile ambazo wanataka kuzichukua kupeleka kwao. Wakaona kwamba kuna vurugu ambazo zinazoendelea zinawapa wao ugumu wa kuchukua kile ambacho wamekilipia pesa, kwa sababu hii huwa ni exchange. Wewe tunakupa kitu fulani, wewe utafanya hichi hichi na hichi. Sisi tumewaambia kwamba wahakikishe hii vita imeisha Kongo, ndivyo watakapopata nafasi ya kuja hapa kuchukua madini yale ambayo wamesaini. Na mimi naona ni kitu kizuri sana ambacho kitatusaidia sisi Wakongomani, maana taifa ambalo lina amani, taifa ambalo lina ukimya, taifa ambalo halina vurugu lina asilimia nyingi la kufanya maendeleo, kwa sababu hapo ndipo utakapopata watu wa kuja kujenga miundombinu mipya, kutengeneza mabarabara, kwa maana sehemu ambayo ni husika itakuwa ina amani. Kifo cha Willy Ngoma kitapoteza ili kundi la waasi wa M23 kwa asilimia nyingi sana, maana huyu mtu alikuwa na uwezo, ana experience, anajua mipango ya jeshi letu la taifa ambalo ndio jeshi sasa hivi ambalo lina vifaa vya vita vingi tofauti na wazalendo. Wazalendo wao wanatumia silaha hizi za kupokonya pokonya, za kunyang'anya. Hawa wakikutana huko uwanja wa vita wanatumia mbinu zao, wanachukua silaha, wananyang'anya silaha, ndio silaha ambazo wao wanatumia mara kwa mara. Lakini jeshi la taifa nafikiri wana silaha za serikali, na hivyo huyu bwana alikuwa anajua mbinu zote ambazo wanaweza wakatumia, na alikuwa akiwasaidia sana hawa waasi kusonga mbele, kuichukua hii miji ambayo wao wanapania kuchukua. Malengo yao walisema kwamba wanamfuata rais au hawataki rais ambaye yupo madarakani. Hiyo sio kweli, hiyo ni siasa. Hawa watu wanahitaji maeneo ya Fizi, kuna huku Sud Kivu na Nord Kivu, ndio maeneo ambayo wanayataka, kwa sababu nchi yao ni ndogo, wanataka wa expand nchi yao kwa kunyang'anya maeneo ambayo ni ya Wakongomani, hasa huu upande ambapo sisi Wabembe tunakaaga. Bahati mbaya kwao huku kuna wazalendo, watu ambao hawajawahi kukata tamaa. Walianza kupambana miaka iliyopita huko, bado hawana silaha yoyote, na sasa hivi wanaanza kupambana na silaha. Sio jambo jepesi kwa hawa waasi kutoka Rwanda ambao walitumikishwa. Ni kundi ambalo lililotengenezwa kwa mifumo ya kisiasa na Kagame pamoja na Rebel Kabila, rais wa zamani wa Kongo, kuja kufanya mauaji haya na kuhakikisha kwamba wamechukua haya maeneo ambayo wao wanataka yawe kati ya miji ambayo inayounga nchi ya Rwanda kwa sababu ya udogo ambao nchi yao ilionayo. Huku wanadai kwamba haya maeneo yalikuwa ni ya kwao kipindi cha zamani. Huo ni uongo. Watu ambao walikuja kukata mainchi au wale waliokata mainchi kipindi cha zamani walikata Kongo wakakata na Rwanda, na hivyo hii miji ambayo wanayosema kwamba ni ya kwako sio ya kwao. Hii ni miji ya sisi Wakongomani, kwa wewe ambaye haujui, lakini wao wana force na wamesha force kwa muda mrefu. Nafikiri muda wao utakuwa umeisha, maana Marekani anawaangalia akisema ageuzie mambo yake huko Rwanda au ageuzie mambo yake kwenye hii vita ambayo inayoendelea huko nchini kwetu. Hii vita itaisha, hii vita ni ndogo sana. Marekani ashawahi kuingia kwenye vita mbalimbali kubwa, silaha nzito zinatumika, majeshi ya hali ya juu, sio haya majeshi ya makundi ya watu wadogo wadogo wananunuliwa, wanakuja wanakufa wanarudi nyuma. Marekani akiamua kuingia hapa atakuwa amemaliza hili kundi na alitopatikana tena hapa kulingana na mikataba ambayo wanayoisaini. Na hivyo Marekani na hizi nchi za Ulaya wao wanataka hizi makolbati na hizi dhahabu ambazo zipo Kongo, Na mimi naweza nikasema kwamba kama wakichukua dhahabu sisi tukapata zetu amani, nafikiri kuna maendeleo ambayo yanaweza katokea nchini kwetu. Lakini kifo cha Willy Ngoma ndo tunachoongelea sasa hivi, ni hatua nzuri kwenye direction ambayo sisi Wakongomani tunaenda kuipata haki, tunaenda kuipata amani, tunaenda kuiona Kongo mpya. Na hapa Marekani anatumika. Hizi drone ambazo zinazotumika hapa uwanja wa vita ni drone ambazo zinasapotiwa na Marekani. Hii mifumo ambayo inayotumika ya kisasa ya kuwawinda, ya kuwasaka hawa viongozi wakuu wa hivi vikundi vya waasi ambao wanaoleta vita ni drone za kisasa, ni drone ambazo zinatoka kwenye mainchi makubwa, na Marekani ndo mhusika mkubwa, anahakikisha hii vita bado anaiangalia ukweli uhalisia, nini ambacho anaweza akafanya. Hatakuja na mbinu madhubuti kabisa ya kuhakikisha hawa waasi wamepotea hapa na amani imetawala ndani ya nchi ya demokrasia ya Kongo kwetu, ambapo sisi Wakongomani tutakuwa watu wenye furaha tukihakikisha hawa watu wameondoka haya maeneo na wameenda kuishi kwao. Wametuachia nchi yetu. Kama watakuja kutembea, waje watembee kwa mifumo ya kiserikali kwa muda ambao ni husika. Muda wao ukiisha waondolewe, na wasipoondoka wawekwe lock up ili kuhakikisha nchini kwetu kuna amani ya kudumu. Kifo cha Willy Ngoma ni habari njema sana ya kufurahisha kwa sisi Wakongomani, na hivyo inawarudisha nyuma waasi na kuwapa uoga kwamba kiongozi yeyote yule ambaye anaongoza hichi kikundi muda wote anaweza kaaga maisha, anaweza akapoteza uhai wake. Maana hapa hakuna mchezo. Kwanza nguvu tunazo na wazalendo wana uwezo wa kuchukua hivi vita mikononi na kuhakikisha wamemtoa huyu mtu. Ikiwa Umoja wa Kimataifa na watu wengine ambao walikuwa wakisapoti Rwanda wakaja kuelewa kile ambacho wanachoambiwa na Tshisekedi kwamba hawa watu wanakuja kudai haki ambayo haiwafai, haki ambayo hawaistahili. Hivyo Trump ameanza kuelewa na watu wengine wataelewa, na waasi, muda wenu sio mrefu tena, na ninyi ambao mnaoongoza hivi vikundi, siku zenu za kuishi ni ndogo sana. Watu wanawapigia makofi, lakini siku zenu za kuishi ni ndogo sana. Ondokeni nyumbani kwetu, nendeni kwenu. Mipaka imekatwa, kila mtu aishi nyumbani kwake. Msije mkafanya hizi vurugu alafu mseme oh, Kongo haina maendeleo. Ninyi ndio mnaofanya nchi yetu isiyo na maendeleo. Na hapa hii vita itaisha na hamtorudi tena. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio. Usisahau kusubscribe channel hii wewe kama mkongomani mwenzangu mzalendo, ili tuangalie yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu. Wewe mzalendo, kufuatilia nchi yako ni kitu muhimu sana. Asante sana.